Alright, welcome again to another tutorial of the topic differential equations. So in this tutorial we're going to learn the application of second order differential equations in vibration of springs. So in vibration of springs we had this one, F is equal to negative kx. So this is called Hooke's law. The elaboration of this Hooke's law, you can find it in the previous tutorial, simple harmonic motion differential equations, where F is what we call the restoring force, K is called the spring constant, and X is called the displacement. So F is equal to negative kx according to Robert Hooke. So, but remember now, force is also equal to mass times acceleration. So this means that mass times acceleration is equal to negative kx. Now, we also said in the previous tutorial that acceleration is just the second derivative of the displacement with respect to time. So this is like mass times this one, second derivative of the displacement with respect to time is equal to negative kx. Now, if I bring this negative kx to this part of the equation, it becomes mass times the second derivative of the displacement with respect to time plus kx is equal to 0. As you can see, this is a second order differential equation. Eh? Yeah, and this is the second order differential equation that is applied in vibrating strings. Kwa hiyo tutorial anasema applying second order differential equation in vibrating spring. So second order differential equation yenyewe inayokuwa applied ndo hii hapa. Now let's do an example. So let us see this example now. Anasema a spring with mass of 2 kilogram has a natural length of 0.5 meters. So let me draw the spring. So this one is our spring. It has this mass, and this is the length, 0.5 meter. So it says a force of 10 Newton is required to maintain it when it is stretched to a length of 0.7 meter and then released. So if someone comes and stretch this spring to a length of 0.7 meters, kama hivi, the force that is required to maintain it ni nini? 10 Newton. Kwa hiyo huyu 10 Newton ndo ile tunaita nini? Restoring force. Wakati the change in displacement itakuwa ni, uchukue hiyo 0.7 minus 0.5. So the displacement ni 0.2. So swali nasemaje? Swali nasema find the differential equation relating to the given data. So si tumesoma, tumeona kwamba the differential equation second order that is applied in vibrating spring ni huyu hapa, where m ni mass, k ni spring constant. Kwa m tayari tunayo ni 2 kilogram, shida ni k. So k tutaipata hapa sasa. Hapa tunajua kwamba F ni sawa na kx. You see sijaweka negative, eh? You see nilikuwa naweka negative lakini sasa sijaweka negative. Unajua kwa nini sijaweka negative? Kwa sababu nimechukua final displacement minus initial. Kwa hiyo ukichukua final minus initial usiweke negative. Unless labda wewe umechukua initial minus final. Remember hii negative ilikuwa ni kwamba displacement and the restoring force are in opposite direction. Lakini ukichukua final minus initial, maana they are in the same direction. Kwa hiyo hamna haja tena kuweka negative. So it means F now ni 10 sasa na K times displacement ni hiyo 0.2. Kwa hiyo K itakuwa ni ngapi? 50. Maana ni newtons per meter, lakini hizo SI units achana nazo. So K ni 50, mass ni 2. Kwa hiyo the differential equation ni huyu sasa. 2 times the second derivative plus 50x sasa na 0. So this one now is the differential equation kama alivyosema kwenye part A, related to the given data. Part B anasema the position of the mass at any time t. Position kumbuka ni x, eh? Kwa hiyo this x ndo displacement au position. So ni ngapi? Ili kupata hii position at any time t, all we have to do is to solve hii differential equation tulioipata hapa. Hii hapa, si ndio eh? By the way, unaweza ukaisimplify zaidi ikawa ni hivi. Si ndio eh? Yeah. So this one is a second order homogeneous differential equation, eh? So in order to solve this one, I'm going to create auxiliary quadratic equation. Kwa hiyo kwenye second derivative weka squared, kwenye hii dependent variable weka 1. Yeah, so solve hii sasa auxiliary quadratic equation, tupata ni negative 25. So square root, square root. Hapa tutapata m ni sawa na the square root of 25 times negative 1. So m itakuwa ni square root of 25. Hii sio x, hii ni multiplication, eh. Kiweka hivi inaonekana kama x. Kwa hiyo nikiweka nukta pia inaonekanaje sijui. Niweke nyota. Times negative 1, si ndio? So the square root of 25 ni 5, the square root of negative 1 ni I. So this is plus or minus. Kwa hiyo our auxiliary quadratic equation has two complex roots, eh? Remember inakuwa kama hivi, eh? Tulisoma hii. Kwa hiyo hii ni two complex roots, eh? Ambapo ukifananisha hapa p yetu inakuwa ni 0, q yetu inakuwa ni 5. So tulisema solution ya second order homogeneous differential equation kama auxiliary quadratic equation ya two complex roots inakuwa ni a cos qx, ndio y sasa na a cos qx jumlisha b sin qx, all of this times e power px, eh? So dependent variable ni y, independent ni x, eh? Lakini hapa kwetu sisi dependent ni x, independent ni nani? Ni t. Kwa hiyo si hapa itakuwa ni a cos q yetu ndio hiyo 5, kwa hiyo independent ni t sasa, sio x tena, jumlisha b sin 5t. So this one is e, p yetu ni 0, eh? So unaona hapa 0 x kama hivyo, e power 0 ni 1. So finally now tunapata kwamba ni hii position at any time t ni a cos 5t jumlisha b sin 5t, where a and b are constants. So this is part B of the question. Part C akasemaje? Akasema find the position, maanake ni x hiyo hiyo, using the initial condition. Umepewa initial condition, x at time is 0 ni 0.2 na velocity at time is 0 ni 0. So this time we find x of t given at 0, x ni at time is 0, x ni 0.2, na time is 0 velocity ni 0. So hapa sasa when t is 0, maana kwenye t kote tunaweka 0, eh? So position inakuwa ni 0.2. So itakuwa ni a 5 times 0 ni 0, jumlisha b 5 times 0 tena ni 0, cos 0 ni 1, sin 0 ni 0, eh?
So a tunapata ni 0.2. So tumetumia condition hii hapa ya kwanza, bado hii ya pili. So let's use the second one now. Anasema at time 0 velocity ni 0. So sisi hatuna, tumepewa position, hatujapewa velocity ambayo ni hii hapa. Hata hivyo tunajua kwamba velocity ni derivative ya displacement over time, eh? Kwa hiyo ukidifferentiate hii hapa with respect to time ndio unapata velocity, ambayo hapa utabaki na 5a negative manake sin 5t plus, so hapa ni b, samani kama nimeconfuse hapo kwenye kujaribu kutengeneza video fupi na kuandika haraka haraka, nikaweka 5 badala ya 5. So ukidifferentiate unapata 5b, differentiate sin unapata cos. So hii ndo velocity yetu sasa. Velocity sasa negative 5a sin 5t jumlisha 5b cos 5t. So at time is 0, velocity itakuwa negative 5a sin of 5 times 0 jumlisha 5b cos of 5 times 0. So ambapo inabidi iwe sawa na 0, maana anasema at t at 0 velocity ni 0. Kwa hiyo sasa tutasemaje hapo? Tutasema kwamba hii negative 5a sin of 0 jumlisha hii inaitwa 5b cos of 0 ni sawa na nini? 0. Sin of 0 ni 0, kwishne. Cos of 0 ni 1, tunabaki na 5b sawa na 0. Divide by 5, divide by 5, b tunakuja kupata ni sawa na nini? 0. So a tulipata ni 0.2, eh? A ni 0.2, alafu b tunapata ni 0. So kwa consider hizo condition now, position xt itakuwa sasa na a ni 0.2 cos of 5t, si ndio? Jumlisha b ni 0 sin of 5t. So hii inaondoka. Kwa the position now just becomes 0.2 cos of 5t. So ukiconsider zile condition ulizopewa, hii ndo position at time t. This is part C of the question, eh? So let me say see you in the next tutorial.